Kuwa naishi na mume wangu, nimeolewa, nilikuwa ni mama nyumbani. Bahati nzuri mume wangu alikuwa anafanya kazi hapa. Amefanya kama miaka ni mingi, siwezi kujua kwa sasa hivi. Kwa hiyo kuna siku sasa imetokea ndo anakuja kazini, ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 26 mwezi wa 4. Asubuhi anaamka tu mume wangu ananiambia mimi leo naenda kazini, lakini roho yangu naona haipo vizuri. Kwa sababu najua mume wangu hata Jumamosi moja hawezi kupumzika kazini, lakini siku hiyo ndio siku aliyotamka. Nikamwambia kwa nini usiomba ruhusa upige simu kama unaumwa? Akasema nikipiga simu kwa Fatuma, boss Fatuma anaitwa, atanambia kweli wewe mzee unapiga simu wakati leo huku kuna shughuli ya muungano. Ngoja niende hivyo hivyo.
Ilikuwa mwaka gani?
2008 ilikuwa mwezi wa 4. Kwa hiyo mume wangu siku hiyo ndo akatoka akaniaga. Alivyoniaga akasahau simu. Akanambia naomba simu. Nikampa simu. Alivyochukua simu pale mlangoni kwenye geti akacheka sana. Nikasema mbona huyu baba leo anacheka hivi? Alivyotoka hapo akaenda njiani akakutana na mtu ana gari. Akamwambia wewe baba panda kwenye gari nikupeleke mbele kituoni. Yule baba akakataa. Alipopanda ile Ace, gari za kawaida hizi, alipofika Jangwani ndio amepata ajali. Amekufa hapo hapo. Ilikuwa hiyo tarehe 26 hiyo siku ya Muungano. Kwa sababu ana tabia ile ya kurudi usiku huko kuna kazi zinatokea, mimi nilikuwa sijui. Sasa hivi ndo najua. Kwa hiyo akiniambia bwana niko busy, mimi najua namwacha tu. Sasa siku hiyo mpaka saa 12 ikajaribu simu kumpigia. Simu haipatikani. Naambia wale watoto nilikuwa naishi nao pale, watoto wa shemeji yangu, naambia mbona huyu baba hapatikani? Na kawaida yake akichelewa huwa ananipigia simu, leo nitachelewa. Leo mbona hajanipigia simu mpaka hii saa 1? Nikakaa, ikafika saa 1, saa 2, saa 3, nikaanza kumgongea mwenye nyumba. Mume wangu mpaka saizi hajarudi na simu nimepiga haipatikani. Hatujajua kama limemtokea tatizo lolote. Mama mwenye nyumba akasema hebu twende kwa ndugu zake. Nimwambia nikaenda kwa dada yake ataanza kulia. Ngoja kwanza tusubirie. Nikapiga simu kwa shemeji yangu. Shemeji yangu akaniambia leo si kuna muungano huo, pengine ana mambo mengi, kwa hiyo achana naye. Kweli sikulala siku hiyo na watoto. Nilikuwa naishi nao. Siku ya Jumapili hiyo wakakusanyika sasa watu pale. Baada ya kuwapa habari kama mtu hajarudi, wakakusanyika Jumapili, wamejaa kibao. Mimi nalia, watoto wanalia. Wanakaa kidogo sasa, ndugu akasema tukatafute kazini kwake. Hatukujua kama kuna ajali, hatukuangalia hata televisheni wakati wameonyesha na nguo aliyovaa, kwa sababu na alivaa nguo yenyewe ningejua na raba. Sikujua wala hatukuangalia TV siku hiyo. Walivyokuja hapo ofisini ndio wameambia wewe mnaitwa nani? Mimi mdogo wake. Wakasema mbona huyu baba huyu amekufa toka jana, tumeletewa kitambulisho hapo. Ndio shida imeanzia hapo. Ikabidi pale wamerudi, napiga simu anasema bwana wewe tulia tu. Huyu ni mzima kabisa. Wananiambia hivyo shemeji yangu, huyu ni mzima, amesema ameumia kidogo yuko hospitali. Kumbe washaambiwa amekufa. Kwa hiyo huyu bosi Fatuma, huyu Fatuma aliokuwepo sasa hivi ndio akachukuzana na magari mpaka Muhimbili. Mimi sina hili na hili nyumbani. Tumekaa. Kwenda kule wakaonyesha mwili wa ndugu yao. Sasa nakaa, yani tumekaa watu wengi wengi. Si unajua mahali kwenye tukio mtu hana kawaida ya kukosa kurudi. Watu wamejaa, huyu mzee jamani kapatikana na nini? Hana tabia hiyo. Kwa hiyo nilivyokaa hivi nimewaona baba zake watatu wanatoka Kinyerezi. Wakati yule shemeji yangu kishapigia simu kama huku mtu keshakufa. Wanakuja pale, mimi nimefunga nguo yangu, nimekaa kwenye mdizi hivi pembeni. Wakaja akaninyanyua. Mama pole. Hapo yani nimeanguka ganzi. Sikujielewa kusema kweli siku hiyo. Pole ya nini? Naona sasa watu wanakuja wanalia. Kumbe gari wamesimamisha huko, wafike wale ndio na mimi na watu waingie. Basi ikaanzia tena ndio pale kujulikana marehemu mume wangu amekufa wakati anakuja kazini. Tukaendelea ofisi kama ofisi. Ikashika kila kitu. Wakaja kuhudumia kila kitu kilichokuwa kinawezekana pale kwenye msiba. Ofisi ya rais, wakati huo ni ndugu ni Kikwete, Rais Kikwete. Kila kitu, chakula nini, kusimamia msiba, kusafirisha mpaka kijijini kwetu kunaitwa Dutumi. Ni mbali, naona wengine wanakujua Dutumi huko. Tulivyofika Dutumi huko, tukashughulika mazishi ya mume wangu. Mimi nikabakia kule siku mbili tatu. Alafu akanirudisha pale napokaa ili niendelee Na 40. Sinajua mambo ya Kiislamu. Nikaendelea na 40. Lakini nashukuru Ikulu ikiongozwa utawala akiwa la mwajiri anaitwa Maliseli pamoja na kina Mwausamba, hawakunitupa mke wa marehemu. Wakikaa kidogo ananipigia simu, mama upo vizuri? Niko vizuri. Tunakuomba kesho uje kidogo ofisini. Asubuhi nikavaa baibui langu nikaja ofisini. Kuja ofisini nikafikia pale, wakati huo marehemu nani huyu babake BTC Mgani alikuwa bado hajafa, alikuwa pale ndio anapokea wageni. Akasema wewe mgeni wa Maliseli? Mwambia eh. Wakaja kunichukua wakanipeleka hapo juu hapo utawala. Wakanihojioji, wakasema mama, sikiliza tukwambie, hapa kuna vibarua, kazi alikuwa anafanya mume wako na wewe ufanye. Si una nguvu mama? Nimwambia nina nguvu. Basi siku hiyo hiyo alikuwa bosi Romo, katibu mkuu, alikuwa huyo mwajiri, alikuwa bosi Mwausamba, mpaka sasa hivi bado yupo. Alikuwa bosi mmoja sasa hivi yuko anakaimu hapa kwa katibu kiongozi. Naona kaka Adamu anaweza kumjua. Naitwa Baklana. Yaani hao ndio walionishika mimi mkono mpaka unaniona mbele yako. Ikulu nimekanyaga kwa matatizo ya familia ya kunyanyaswa. Nikafika Ikulu, bahati nzuri wakanambia, mama, sisi tunakuajiri ufanye kazi hapa, tunaomba wewe ni huruma ya mume wako kufanya kazi hapa. Alikuwa ni mtu wa siku nyingi anafanya kazi kwa kujiamini. Tunaona na wewe utajiamini kama mume wako. Tunakuomba mama utunze heshima yetu kama alivyotunza mume wako mpaka Mungu anamchukua. Kwa hiyo na mimi ndo niko hapa, nafanya kazi hapa, aliyoiacha mume wangu naendeleza hapo hapo mpaka sasa hivi nilipofikia. Nashukuru sana Ikulu, ina mambo mazuri sana walionifanyia. Mpaka sasa hivi bado hawajaniweka nyuma.